Nabii Tito, nachoshangaa kitu kimoja kikubwa sana. Biblia inasema kwamba viwete walitembea kwa jina la Yesu. Viwete walitembea kwa jina la Yesu. Vipofu waliona kwa jina la Yesu. Viziwi walisikia kwa jina la Yesu. Wagonjwa wa kuponza walipona kwa jina la Yesu. Nashangaa sana nabii, nasikitika sana leo nikisema kwamba nilikuwa shoga, Yesu amenikomboa, sio shoga tena. Unakuta watu wanaanza kubeza, wachungaji wanakuogopa, watu wa kawaida wanakuogopa. Nashangaa, naona huu Yesu mbona mumwamini kiasi hicho? Jambo dogo kama hili ni dogo. Kwa hiyo mpaka kuamua kusema hivyo kwa sababu nawapenda, na watu kwenye mitandao walizungumza kwamba nabii kacha ushoga sijui, lakini sijazungumza kwamba ilikuwa kuwa vipi nikawa shoga. Nasema hivyo kwa sababu nataka niweke onyo kubwa sana kwa wazazi, kwa sababu kuna wazazi wengine wanatutema mate, wananitema mate mimi, lakini ana watoto wa kiume. Mimi nilikuwa mwaka 85, nilikuwa naishi Kinondoni mtaa Togo. Kinondoni mtaa Togo nilikuwa bado kijana mdogo sana, lakini kwa sababu jinsi nilivyo nilikuwa nimefanana na mamangu mzazi, kwa hiyo nilikuwa na uzuri fulani, mdogo lakini naonekana kijana mzuri. Kwa hiyo kuna mama mmoja alikuwa anakaa nyumba ya pembeni kama nyumba 2-3 kutoka kwetu. Huyo mama alikuwa ananipenda sana mimi. Ananipenda sana, nikifika saa nyingine ananipa maandazi, saa nyingine ananipa chapati. Maana anajua uzoefu wa kwetu hali ngumu. Na mimi mwenyewe nilikuwa na wazazi, lakini wazazi walikuwa wananipa open sana. Nilikuwa na maisha fulani, naweza nikakaa siku nzima bila kunitafuta, wajui nachezea wapi. Kwa hiyo hilo kwanza naomba wazazi muwe makini sana. Muwe makini wazazi, kwa sababu haya mambo nawasema hapa mnaweza kuchukulia kama kawaida, lakini yapo umo umo ndani kwenu. Kwa hiyo lazima tujitahidi kukemea kwa kila hali, na Yesu Kristo atusaidie. Basi yule mama akawa anajenga urafiki na mimi. Mimi sijui, naona huyu mama mbona ananipenda sana. Anajenga urafiki na mimi. Kani ananiambia kama kwenu hujakunywa chai njoo unywe chai kwangu. Basi na mimi kashori mtoto, na kashori imezaliwa 75. Kwa hiyo ukipiga hesabu 85 inakuwa kama miaka 9, miaka 10 nakimbilia hivi. Basi na mimi nikaona hamna shida, huyu mama ananipenda. Kwa hiyo kitendo cha kuwa yule mama tunakuwa urafiki, anakuja ananipa, saa nyingine ananifungia ndani, ananipa chai huko, anataka kunishika nywele zangu, ananishika. Mimi sielewi, mimi nakunywa chai, tunajua mama kanipa chai, nakunywa chai. Nakunywa chai tu sijui. Lakini cha ajabu ikafikia hatua yule mama nikamweka moyoni, nikaona mimi maisha yangu ni yule mama. Wazazi wangu saa nyingine sijakula nyumbani hawaniulizi kwamba umekula wapi, hawaniulizi. Sometimes wanakuambia watu leo umechelewa tumekupiga panga. Yaani bado waniulize nimekula wapi, wanasema leo umechelewa tumekupiga panga. Na mimi nasema pigeni panga, haina shida. Kwa hiyo wanasema pigeni panga, mimi jioni tena napita pita kwa mama ananiingiza tena ndani ananipa chakula kingine. Ikaenda mwisho yule mama nikamwona kama ndo mzazi wangu. Kwa sababu naona ananipenda. Hata ikachukua siku moja ili nikwambie kwamba haya jinsi mnavyoniona labda mnanitukana, mnanitupia maneno makali, lakini haya mambo yalionitokea mimi wakati mdogo, hata mwanao unaomzaa unaompenda anaweza kuwa hayo mambo yupo humo. Kwa hiyo mimi hapa siku hiyo kaniita ndani. Ameniita ndani vizuri kabisa mama. Na mimi najua azima sasa leo inabidi ulale hapa hapa. Kaambia hamna shida kwa sababu hata leo kuna mchiriku kule siwezi kurudi nyumbani. Kwa sababu mimi napenda sana mchiriku. Mdogo, lakini wazazi wangu naenda kwenye mchiriku mnanda kukesha. Hawana habari, yani nirudi asubuhi haina shida. Yani kwa hiyo kuna malezi fulani ambayo ya kumwachia tu mtoto afanye anavyojua ni mabaya sana. Naomba wazazi msikie hilo. Hayo malezi ya kumwacha mtoto anafanya anachojua, akaondoka saa 1 asubuhi mpaka saa 3 saa 4 hujamuona, hujui yuko wapi, unasema yupo anacheza tu. Tena kama sasa hivi ndio wazazi mko busy, afadhali zamani, sasa hivi ndio mko busy, ndio watoto wenu wako katika hali mbaya sana kuharibika. Kwa hiyo naomba mzazi uwe makini kitu ninachokuambia hichi.
Kama una mtoto wako, angalia, anza kurekebisha mapema. Kama ndo bado unamlea na nyonya, anza kumrekebisha mapema ili ukae naye, uwe karibu naye. Basi bwana, mimi wazazi wangu wanajua niko kwenye mchiriku, kumbe mimi niko ndani kwa yule mama. Cha ajabu yule mama akasema nitakupa zawadi nzuri kweli leo. Leo nakupa zawadi nzuri. Nikamwambia la, afadhali. Basi yule mama akanichukua, tukala vizuri ndani, tukala. Sijui akanifanyia kitu gani bana, nikawa kama usingizi, nikawa na usingizi sana, kama nimelegea legea, sio alinipa. Kwa sio alinipa kama soda nini nikanyokanywa. Basi nikawa kama nimelewa fulani, yani nikikumbuka kama nimelewa fulani, lakini najifahamu. Yule mama akanichukua, nikawa nimelala kwenye kitanda. Yule mama akanichezea. Kumbe sio mama bwana, ni mwanaume. Cha ajabu ni mwanaume kabisa. Wakati mtaani pale wanajua ni mwanamke. Na mimi najua ni mwanamke, lakini siku hiyo nikajua, nikaona hasa ndo kaniambia useme na nini, nitakuwa nakupa zawadi na nini. Kabla jamani, ujue ninachozungumza hicho wazazi hamkijui. Lakini jambo ninalozungumza lipo hadi kwa mausigeli. Kwa sababu wewe utajifanya wewe unajua kulea wakati unaondoka asubuhi na unajisasa za usiku, nyumbani umemwacha usigeli. Na usigeli unaweza kuwa kaja amevalishwa basta sajali, huwezi kumjua. Kumbe ni mwanaume. Mwingine na umetengenezwa kwa sababu kuna hawa madalali wa mausigeli. Huu ni mkondo wa shetani jinsi ya kuharibu watoto. Ukitaka mtoto, ukitaka usigeli unaletewa na wale wanakuletea kiumbe kinakuja kuteka familia yako. Wewe na baba na mama mnakuwa bize, afu yeye ndani anafanya usodoma na watoto wako. Na watoto tunatunza siri. Mimi nimetunza siri, sijamwambia baba, sijamwambia mama. Kwa hiyo ndo mimi nikando mchezo wangu na yule, unajua na kwa hiyo hapa akazidisha. Akawa ananipa hela, ananipa saa nyingine nakamata hadi shilingi 20. Zamani kwa shilingi 20 ya noti. Kwa hiyo najidai kabisa dada shilingi 20 ya noti. Nikienda hata nilikuwa nasoma kumbukumbu, nikienda shule kule, watoto wenzangu nawanunulia bagia, miogo, nini, wananipenda. Siku nyingine hata shule nilikuwa siingii. Naweza kuwa asubuhi nikatoka nikaenda pale nikaingia kwa mama, tukashinda hata siku nzima ndani mule. Kwa hiyo mimi sio kama hii hali niliipenda mpaka nikasema kwamba mimi nabii nilikuwa shoga. Hii hali nimeipata katika matatizo makubwa sana. Yani kwa katika mipango ya ajabu ya shetani. Kwa sababu yule mama tulikuwa naye pale nikajua mama kumbe sio mama, lakini kunilubuni alinilubuni. Na huo mchezo akaendelea na miaka kama mitatu minne hivi. Tuko naye, sisemi siri hiyo. Ndio hapo nakwambia watoto wenu wanaweza kuwa wanatunza siri hiyo hapo. Na hili jambo nalisema sasa hivi, sio nalisema tu. Nalisema kwa sababu kwa mtoto wangu wa kwanza nao limetokea hilo. Mtoto wangu wa kwanza imetokea hilo hilo. Kwa hiyo nalia mimi, kwa nini huyu shetani anazunguruka tena kwenye familia yangu? Kwa hiyo mpaka mimi kusema hivi natoa fundisho kwa sababu na mtoto wangu kilichomkuta kitu kimoja. Kilichomkuta sisi nilizaa na mwanamke mmoja Arusha. Kwa sababu nilivyozaa naye yule mwanamke mmoja Arusha, huyo mtoto nikampa jina babangu. Halafu huyo mtoto yule mwanamke nilikuwa sitaki kuishi naye kwa sababu nilivyochukuliwa, nilivyokwenda Arusha kule, so nilivyoona hapa yale mambo, nilivyokaa muda mrefu yale mambo ya ushoga akawa yanakuja. Sasa inabidi wale mashoga wanakufuata sasa ujitangaze. Unajua ukijitangaza unapanda grade. Kwa hiyo nataka ujitangaze. Yaani shetani bado anatusumbua. Basi nikajitangaza, kujitangaza, nikajitangaza kwenye gazeti moja la Kasheshe. Nilivyojitangaza public Dar es Salaam ikajua, hadi posta kule nikazunguka, mimi ni shoga na nini. Kwa hiyo yote ile pale ndio nilikuwa napewa signal na shetani kwamba ukifanya hivyo, yani watu wanakwambia ukifanya hivyo utapanda daraja. Kweli nilipofanya hivyo nijitangaza, baadaye akanitoa Dar es Salaam.